Polisi, ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi. Sababu ndugu zako walileta njama, walileta njama, walikuwa wanataka wauzie Mwarabu mmoja hiyo pagale.
Ni kweli, ni sahihi, Ni kweli,
Ni ukweli. Ninaona mtu ambaye alikuwa ni Mwarabu, sura nyeupe, ndiye ambaye alikuwa panunue.
Ni kweli,
Kipindi hicho ilikuwa iuzwe milioni 80.
Ni kweli.
Ninataka nivunje hiyo roho kwa sababu wewe uliamua ukasema hii hamwezi kuuza kwa sababu kuna wengine walitakiwa wadhulumiwe.
Ni kweli, Ni kweli.
Wengine wangedhulumiwa. Wewe ulisimama ukatetea.
Kabisa.
Baada ya kutetea magonjwa akakuandama.
Amina.
Magonjwa akakuandama. Leo ninakuombea. Ndio baba hadi analia. Ukiona mtu mzima hivi analia ni balaa.
Kweli kabisa.
Ha?
Tabiri nabii wa Bwana.
Baba analia mpaka anapiga magoti. Kati aliwazunguka.
Ndio.
Kaleta mteja anataka kupiga bei. Huyu akasimama akasema hapana, unachofanya ni makosa.
Yes.
Baadaye balaa likaanza, walimwendea kwa mganga. Baba analia, mtu mzima wa namna hii analia, sio jambo dogo.
Yes sir.
Baba wa namna hii analia sio jambo dogo.
Ndio.
Walitaka wauze, wameleta Mwarabu wanunue.
Yes.
Baba akasema hapana. Wale jamaa wamekuja kulifunga wakalisusia, sasa hivi haliuziki tena. Lakini kipindi hicho palikuwa na mteja. Baba azungumze. Baba, pale palikuwa pameshapatikana mteja.
Ni kweli.
Na ilikuwa ni mtu Mwarabu.
Ni kweli wateja wamekuja wengi.
Lakini sasa kwa sababu ya wewe ulisimama, baadaye pakawa pauziki tena. Sasa hivi hata aje mteja pauziki tena. Mimi nakuombea. Baba, ulipigania hilo eneo.
Amina. Amina.
Ulipigania kwa sababu ya ndugu zako wengine ambao walikuwa wanadhulumiwa.
Ni kweli. Ndio.
Wewe ulisimama ukatetea
Nimesimama imara kabisa. Nikatetea na naendelea kutetea.
kwa sababu mtafaruku ulikuwa mkubwa.
Ndio.
Huyu baba akasimama. Baba umelia, hebu sema tu, hebu zungumza kidogo, maana mpaka umelia.
Ni kweli.
Ukiona mtu mzima namna yeye amelia.
Kwa kweli hii ardhi baada ya marehemu wazazi wetu kuondoka, nilikabidhiwa na familia nisimamize kama kaka mkuu wa familia, nisimamie kila mdogo wangu apate haki yake.
Kama kaka. Ndio. Apate. Ndio.
Na nilipo mahakamani walitoa baraka zote, hakimu akasema watoto wadogo zako wote wafungue akaunti benki.
Ndio. Ehe.
Once utakapokuwa umeuza lile eneo, kila mtoto unamuingizia kwenye akaunti yake.
Ndio. Nani akakuzunguka hapa katikati?
Yaani hapa hata mimi najiuliza mara mbili mara tatu.
Kwa nini sasa ikatokea hiyo? Alikuja Mwarabu, alitaka kununua na ukasimama kwa nafasi ya maana walitaka waliuze. Sikiliza nikwambie jambo moja, mali za marehemu saa nyingine za matatizo. Ukiona baba hivi analia ni balaa kubwa. Lakini baba, nimekuombea ile ardhi, utaenda kuiuza.
Amina. Amina.
Utaenda kuiuza.